Kwanza mimi nilikuwa mtu wa kwanza mwanzoni kabisa kusema kwamba nitawashangaa sana kamati ya maafisa 72 kama wakimwacha salama refa kwa ule mchezo. Angetakiwa amalizane na Diarra pale pale uwanjani. Pale pale uwanjani angetakiwa amwadhibu pale pale, kwa sababu alichokifanya Diarra ni kitendo ambacho alishindwa kuzuia hisia zake, akakubali jazba na hisia zimbebe kutokana na kile kilichotokea. Kwa hiyo refari alikuwa na kila aina ya sababu ya kumwadhibu pale pale. Kile kitendo cha kushindwa kumwadhibu Diarra tayari ni udhaifu, na ningewashangaa sana kamati kama wangemwacha huyu refari salama, lakini wameni prove wrong na wameniaminisha kwamba niendelee kuweka imani yangu kwao, kwamba wameweza kufanya kitu ambacho ni sahihi. Lakini Diarra kama Diarra alichokifanya ni malezi ya mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Haya ni mambo ambayo Diarra amekuwa akiyafanya mara kwa mara. Sawa, ni goalkeeper mzuri, very aggressive, anaipambania timu, hilo huwezi ukaliondoa kwa Diarra. Na ndio maana hata umeona leo wazee wametoka, wameamua kwamba wao ndio watachukua jukumu la kumlipia, sio? Kwa hiyo unaweza kuona kabisa namna gani ambavyo kwao wameona kabisa ni mtu ambaye wanamthamini. Na yeye pia hii thamani ambayo wazee wamempa inabidi aipe heshima kubwa pia, na ikiwezekana pia hizi mechi tatu anazozikosa ziwe darasa kwake, aweze kuona namna gani ambavyo anaweza kwenda kupambana kwenye hili na kuvuka kwenda upande wa pili, nikiamini kwamba sitawahi muona tena akivuka mipaka. Unajua kuna kwenda kumfuata refa na kuzungumza naye, lakini kile alichokifanya kwa kweli ilikuwa kitendo cha kitoto niseme, lakini ni kitendo ambacho refa angetakiwa adhabu yake imalizie pale pale, ili kamati ikija kutokea pale inaendelea tu. Lakini pia bado adhabu nahisi ni ndogo. Unajua mechi tatu hizi anakosa mechi ya Prison, atakosa mechi ya Pamba na mechi ya nani ya na mechi moja ya CRDB ni TMA kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo unaweza kuangalia hizi mechi tatu anazozikosa sio kwamba ni ndogo kwake. Kuna wakina Masalanga of course wanapata nafasi ya kucheza, kuna wakina Msheri wanapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo bado kuna sehemu ataigharimu timu kwa namna moja ama nyingine, lakini bado kamati haikutenda ule ukatili ambao ulikuwa unauona kwamba ndo yale yale kamati inaendelea kujibaraguza baraguza tu, kwa maana Baka alipewa mechi tano pamoja na wenzake kama nakumbuka vizuri, wakina Jonathan Sowah, wakina Kante na wengine walipata mechi tano tano, sio?
Jonathan Sowah,
Lakini Suleiman Mwalimu kwa sababu tu ya kuangalia timu hii itakosa mshambuliaji kwa muda mrefu, wao wakaamua tu wakampa mechi tatu, ukiwauliza sababu za msingi uelewi. Na mwisho wa siku yote yani katika kuona namna gani ambavyo wanarekebisha ili tukio ambalo linafanyika. Kwa hiyo kwangu mimi bado kamati ina sababu nyingi sana za kufanya na kuona namna gani ambavyo wanaweza kwenda kuibeba hii ligi ikaendelea kuwa bora zaidi.
Kwa kiuhalisia kwamba adhabu ya mechi tatu kwa Djigui Diarra ni ndogo kwa kosa ambalo alifanya,
Ni kama nilivyosema, Suleiman Mwalimu ilikuwa ndogo, hata Diarra pia nao ni ndogo,
lakini usifuata kanuni.
Wale wengine hawakufuata kanuni.
Kanuni pia inaelekeza pia kwenye, yani kwamba unapozungumza kwamba adhabu imekuwa ndogo, lakini kanuni inaelekeza hivyo pia.
Kwa hiyo mara ya kwanza walikiuka kanuni. Mara ya kwanza kwenye mechi tano.
Wale si kulikuwa na tukio la kwamba la kupiga
Nani na Suleiman Mwalimu?
Yeye.
Hakupiga yule.
Si kulikuwa na tukio?
Hakukuwa na Suleiman Mwalimu hakupiga mtu kiwiko. Alipiga kiwiko.
Ehe.
Hebu mimi nafikiri
Kwa hiyo unaamini kwamba kuna double standard hapo?
Lazima hiyo double standard, kwa sababu una shida kuzungumza double standard wakati huyu alimpiga kiwiko kapewa mechi tano, huyu kampiga kiwiko kapewa mechi tatu. Huoni kama ni double standard?
Labda wameangalia namna tukio lilivyoanzia.
Huwezi kuangalia namna yoyote ile, kupiga ni kupiga tu. Yaani hakuna namna nyingine yoyote unaweza ukaiweka hapo kwamba huyu alipiga katika staili hii, alipiga kwa staili hii. No.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako naamini kwamba kamati ilipaswa kumfungia mechi tano Djigui Diarra.
Sio yeye tu, hata Suleiman Mwalimu angetegemea, sitegemea kumuona akicheza katika ligi kuu katika mechi hizi tano za mwanzo zinazoendelea, lakini kwa sababu ndio hivyo, double standard ipo, unaiacha kama ilivyo. Yote katika yote, hichi ambacho kamati wanakifanya ni kuona namna gani ambavyo wanaendelea kuboresha ligi yetu, sio? Tunaendelea kupambana tuone namna gani ambavyo tunafika, ila nakumbuka nilikwambia kama kuna refa ambaye linesman ambaye nitamuona anaendelea kwenye ligi yetu Yule ambaye alichezesha mechi ya Yanga pamoja na TRA alifanya mistakes kubwa mbili kama sikoseza offside, kuita kama ni offside sehemu mbili tofauti ambazo hazikuwa offside, na leo umeona adhabu imetoka, sio? Kwa mimi nikiwa nauangalia mpira, siuangalii mpira kishabiki tu, naangalia mpira kuanzia kwenye chanzo chake. Kwa hiyo kwangu mimi yeye referee linesman kupewa adhabu imekaa sehemu
Nakumbuka pia hata kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa wakati nakuuliza bwana kwa sababu kwamba ile ya Mwanengo haikustahili kuwa offside kwamba
haikustahili kuwa offside, na umeona adhabu imetoka. Yaani mimi ni kitu ambacho naweza nikakisema, offside ni adhabu pekee ambayo ina changamoto nyingi sana. Ni ngumu kuingamua. Unaweza kuona hata wenzetu kule wanakuwa na VAR, lakini bado kuna sehemu pia wanapata changamoto. Hapa kwetu sisi ni ngumu, lakini kuna nyingine unaona kabisa, yani position ya yule linesman alipokaa ni ngumu kuniaminisha kwamba ile ni offside. Kwa hiyo yote katika yote unakuta kabisa kwamba huyu mtu anakunyima kile unachotaka kwa sababu alikaa sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mimi naamini kamati ya masaa 72 itafute namna nyingine ama mechanism ya kuwasaidia hao marefari kwenda na tempa ya mchezo, yaani kuwa katika eneo sahihi wakati sahihi. Nikisimama kama nilivyosimama mbele yako hivi straight, mtu yote atakayezidi upande huku nitamuona, lakini angalia mimi nikiwa huku pembeni yako kabisa, yule mtu huku namng'amua vipi kama kazidi? Ni ngumu, lakini nikiwa nimenyooka na mtu wa mwisho straight, na ndio sheria ya offside inavyomtaka refari awepo. Lakini katika matukio mengi unakuta refari anaamua ni offside, lakini yuko ndani, mchezaji yuko huku nje. Kwa hiyo unakuta ni jambo ambalo kidogo lina utata, lakini yote katika yote tuendelee kuwavumilia na naamini kidogo tutafika. Ni hali sahihi, lakini pia ukisoma ile taarifa ya bodi ya ligi unaweza kuona klabu ya Simba ndio klabu imepewa faini kubwa sana, Ile milioni 10 ni kwa matukio mawili, Dodoma pamoja na ile ya kule Pamba, sio?
milioni 10. Ile ya Pamba yule mashabiki ambao wameosha.
Ya Dodoma pia wameunganisha pale wakisema kwamba ni mwendelezo wa matukio mawili ambao ndani ya mwezi huu mmoja, mashabiki kumrushia chupa yule mchezaji anaitwa kwa mchezaji mmoja wa Dodoma alirushiwa chupa wakati anatoka nafikiri, lakini pia yes, wakati anatoka, lakini pia Dodoma waliorushia marefari chupa. Hii kidogo uongozi wa Simba inabidi uzungumze na mashabiki wao kujua namna gani ya kuzicontain hisia zao, wanaigharimu timu. Hii milioni 10 ni mshahara wa mchezaji mmoja pale Simba, sio? Okay, milioni 10 ingefanya kitu kingine kikubwa zaidi, lakini leo hii unaipeleka katika kamati na ni kama adhabu, kwa hiyo inakuwa haijakaa vizuri sana. Lakini yote katika yote bado na nafikiri kuna haja ya kuendelea hivi, ila ni mwendelezo ni mwendelezo wa matukio ya hovyo yanayofanywa na mashabiki, lakini pia nategemea yataendelea na kuna hali ambayo haitakuwa vizuri, lakini tutafika sehemu ambayo tunataka tufike.
Kwa hiyo hauoni kana kwamba kamati labda huenda imechukua maamuzi makubwa zaidi kwa klabu ya soka ya Simba hiyo milioni 10?
Wameandika kifungu alichotumia pale chini na kwa nini ametumia na adhabu yake ni nini. Unajua issue yote ambayo inamhusisha mshabiki inabidi iwe kubwa ili mshabiki baadaye aone anaiumiza timu yake. Hofu yangu mimi, hao mashabiki kweli wanaona kwamba wanaziumiza timu zao? Hapo ndo changamoto ilipo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.